Kitu cha kwanza tuko tunaendelea kumshukuru Rais Tshisekedi sababu unajua yeye ni mzalendo wa kwanza. Kwanza mtu wa kwanza kureconnaître au kujua kazi ambayo sisi wazalendo tunafanya ni Rais Tshisekedi. Na ndio maana sisi tunamuita mzalendo wa kwanza. Unaona Joseph Kabila alitumika miaka 18 akishikilia madaraka. Alituchukulia sisi wazalendo, alikuwa anatuita wa maimai, anatuita wa maimai, anatuita force negative, alituita majina yote ya mubaya. Rais mwenye alitoka madarakani Rais nani Joseph Kabila. Lakini wakati Rais Tshisekedi amefika, ameona ya kwamba kazi ambayo sisi tulikuwa tunafanya ilikuwa kazi ya muhimu na ilikuwa kazi ya kusaidia nchi. Ile ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, Rais Tshisekedi aliona ya kwamba kama sisi tulikuwa tunafanya kazi, ilikuwa kazi ambayo ilikuwa ina bloquer projet ambayo Rais nani Joseph Kabila alikuwa amesimamia. Unajua kugawa nchi ni projet ya Joseph Kabila. Kuinonde maforce za kigeni mu est ya Congo ilikuwa projet ya Joseph Kabila. Sasa hiyo sisi wazalendo au hapo awali tuliitwa wa Maimai ndio tulikuwa tunapingana nayo. Na wakati tulipingana nayo Joseph Kabila alituchukulia kama maadui. Sasa Rais Tshisekedi anakuja, na wakati Rais Tshisekedi anakuja kuona ya kwamba sisi kazi tulifanya ilicontribue kwa kufanya blocage ya balkanisation ya nchi. Ina maana ya kwamba Joseph Kabila alitukamata maadui kwa sababu tulikuwa hostile ku projet yake ya balkanisation na projet ya kuinonde maforce za kigeni ndani ya nchi ya Kongo au en particulier mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapo tunakamata Rais Tshisekedi kama vile mzalendo wa kwanza. Antuka tunamkamata vile na tunareconnaître mazuri yenye anaendelea kufanya na tunapenda Mungu aendelee kumbariki. Lakini pia tunashukuru serikali ya Kongo. Unaona tulikuwa na matatizo makubwa, tulikuwa hatuna siporo yoyote, tulikuwa hatuna msaada wowote. Lakini kupitia serikali na kupitia Rais Tshisekedi tumekuwa na msaada, tumeanza kupata risasi, tumeanza kupata chakula. Ni kusema kupitia Rais Tshisekedi, kupitia serikali tumepata msaada. Sisi wazalendo tunaifurahia sana hii serikali na ndio maana tunatumika nao sambamba na tutaendelea kutumika nao. Sisi wazalendo tutaendelea kutumika na serikali. Sisi wazalendo tutakuwa nyuma ya Rais Tshisekedi. Hii tunahakikisha kama tutakuwa naye mpaka tuhakikishe adui anarudi kwenye alitoka.